Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai.
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
Mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
Inni a'udhu bijalali wajhika alkarim min kulli shaytanir rajim.
Furaha, ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunaendelea katika vipindi vyetu, na hasa tukielekea katika kulitazama suala zima la namna gani unaweza ukamaliza ama ukamshambulia adui, yule adui mwenyewe au jeshi la maadui, ili wasiweze kufanya yao ambayo tamani kuwa na uwezo wa kuyafanya matukio yao, ili uweze kumalizana nao adui wao, yeye adui pamoja na jeshi lake kwa ujumla wake. Nini kifanyike kwa utaratibu gani ili hali iweze kutulia, hali iweze kupoa, lakini uliokuwa umepangiliwa kushambuliwa na hao maadui au jeshi la hao maadui uweze kubaki salama ukiwa na afya bora, ukiwa na amani, lakini utulivu wa kutosha kabisa. Lakini kabla ya kwenda kutazama yote haya, tutakwenda pia kuangazia japo kwa ufupi namna ambavyo tulivyopokea taarifa za huzuni kabisa ambazo zinazoonesha ndugu yetu miongoni mwa wanadawa wakubwa ambao wameweza kututoka katika dunia hii, ambaye ni Sheikh Sharifu Majini, ikiwa yeye ametutangulia baada ya sakata ambalo lilijitokeza na kumkuta na mauti yake kuwa ni sababu ya tukio ambalo lililotangulia kupita. Yote tutajua katika kipindi chetu hichi, lakini yote kwa yote tunasema kwamba Mwenyezi Mungu lake halina mtu yote anaweza akalizuia au akalifanya lisitokee. Tutakwenda kuungana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kisha baada hapo tutakwenda kuangazia kwa namna gani tutakwenda kuifanya hii utaratibu ambao utatosha kuwa ni bakora ama ni bomu madhubuti zaidi dhidi ya maadui ambao wale wa kushambulia au ile jeshi lake aliloliandaa liweze kutenzwa nguvu kabisa, wasio na uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote ile. Muda huu ni salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, yu hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na baada ya kutoka katika hatua ngumu kabisa za uchaguzi, lakini inshallah kwetu sisi hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ambavyo umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa, na lengo kubwa Ni la kutaka kukuletea njia madhubuti mno ambayo inaweza ikapelekea kumtenza nguvu jeshi la adui au adui mwenyewe asiwe na namna yoyote ile ya kuweza kukushambulia hapo ulipo, au ya kuweza kushambulia jambo lako fulani, au kuweza kushambulia ile neema ambayo uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nataka tukaanzie hapa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Tuna taarifa mbaya ya masikitiko ya huzuni ikiwa imetufikia, na haswa ikiwa ni muhadhiri wa kimataifa Sheikh Sharif Majini ametutoka.
Ya Allah. Sah. Sahih. Sah.
Kwanza hili sakata, lakini pia yupo pia ndugu yetu mhadhiri mwingine ambaye pia naye ametutoka pia, yani Mboza pia naye pia ametutoka.
Hamim Boza.
Taarifa hii kwako ulivyoipokea, umepokea katika hali ya namna gani? Lakini pia jamii ambayo tuko nayo sasa unaiasa nini kunako jambo ambalo sababu ambayo iliyopelekea wao uhai wao kukatikia hapo?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah,
Jambo la kwanza kabisa sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa maana sisi wote ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala sote ni wenye kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hivyo kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tunakuomba uwasameh makosa yao, kwa maana Sheikh Hussein Msopa au Sharif Majini jina maarufu, ambaye ametutoka, ambaye yeye bila shaka ni muhadhiri wa kimataifa, kafanya kazi kubwa sana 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 katika ulimwengu wa da'wa. Amesilimisha watu wengi sana kuwaingiza katika dini tukufu ya Kiislamu. Tunamwomba Mola wetu ajalie, amjaalie kauli thabit, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, basi Mola wetu amfutie yale zile zalal zake, yani kule kuteleza teleza au makosa makosa yake, kwa sababu makosa kwa mwanadamu yoyote yapo tu, hayaepukiki.
Allahumma amin. Yote. Allahumma
Lakini huyu ndugu yetu ambaye bila shaka ni muhadhiri wa kimataifa, katembea mataifa mengi sana kwa ajili ya kalima ya la ilaha illa Allah, na amekufa pia katika kalima ya la ilaha illa Allah.
illa Allah, illa Allah,
Nasi pia tunamwomba Allah akitukadiria kufika mwisho wa uhai wetu, nasi tufe katika kalima ya la ilaha illa Allah.
illa Allah,
Kwa uchache kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa baadhi ya taarifa ambazo tulizozipata, Sheikh Sharifu Msopa au Sharifu Majini, yeye katika watu ambao walikuwa wakihubiri sana suala la amani katika nchi hii.
ya Allah.
Nafikiri hata klipu yake ya mwisho ilikuwa inahubiri hivyo, jamani, amani ndio kitu, ndio mpango mzima.
Amani.
Ishu ya maandamano haina maana, kwa sababu tunaandamania lipi? Tunaandamana kwa sababu zipi?
Jibu zipi?
Sasa akawa anaeleza vitu kwa fakti za msingi kabisa katika masala haya. Lakini masha Allahu faala, kwa maana kile ambacho anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala hufanya, na kifo ni siri, inabaki kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala,
Ndugu yetu huyu inavyosemekana alikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo kifo hichi ni kadari ya Mwenyezi Mungu, maana yake kadari imemfuata pale nyumbani kwake, alikuwa nyumbani kwake.
pale alipo.
Sasa wakati watu wanaendelea kuandamana huko, yeye wala hakushughulika na masala ya maandamano, kwa sababu yeye ni mmoja katika watu ambao walikuwa wanapinga vikali uvunjifu wa amani katika nchi. Kwa hiyo hawezi kwenda katika matendo ya uvunjifu wa amani, hali ya kuwa yeye alikuwa ni mstari wa mbele kuyakanusha na kuyapinga hayo, kuyapiga vita.
Uvunjifu wa amani ni kuyapiga vita.
Sasa wakati akisikia watu wanapita pale nyumbani, kafungua mlango wake ili kuchungulia, kakutana na risasi. Basi baada ya kukutana na zile risasi, ikawa ni sababu sasa ya kumpelekea yeye umauti wake.
Mauti.
Kwa sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun,
Kwa hiyo kadari ya Allah imemkuta pale nyumbani kwake.
nyumbani kwake.
Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsameh madhambi yake, amfutie makosa yake, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia na ajalie kaburi yake iwe raudha min riyadil janna, iwe ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi kwa makubwa ambayo aliyokuwa akiyafanya.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini kadhalika wakati huo huo tumepata taarifa kuna muhadhiri mkongwe katika wale wahadhiri nguli kabisa, ambaye huyu ni Hamim Boza, ambaye pia naye amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lakini yeye kifo chake kinatokana na maradhi. Yeye alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu, lakini siku mbili tatu akawa amezidiwa, kapelekwa hospitalini. Basi imefika jana saa 7 ya usiku akawa amefariki. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwa jambo la msingi ni kuyaenzi yale mazuri yao waliotuachia, na kama yapo mambo yale ya kuteleza hapa na pale, hayo ni kuachana nayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku zote watu tutaje yale mazuri ya mauti wetu na tujiziwie kutoyataja yale mabaya yao. Ndio Uislamu uko hivyo. Sasa inshallah sisi tunaamini kwa yale mazuri waliyofanya, Mola atawapa badali na atawapa mazuri pia ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu.
Kwa hiyo hizi ni habari ambazo tulizokuwa nazo za huzuni, ambapo watu wengi wameshtuka sana, na hasa Sheikh Sharif Majini au Hussein Msopa. Yeye ni mtu maarufu, anajulikana sana. Kwa hiyo watu walishtuka na wengi wakawa wanataka kujua, je, kifo chake kimetokana na nini? Hizi ndio asbabi ambazo zilopelekea kifo chake. Kwa hiyo inshallah tuwe watulivu, tuendelee kumwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe kauli yake iwe kauli thabiti yeye, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu asitunyime malipo yetu sisi ya kushiriki vema katika kulifanya suala la mazishi yake biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin. Alkarim. Naam, bila shaka nadhani kwa taarifa fupi nadhani utakuwa umepata na umenufaika katika hali ya juu sana. Cha msingi ni kuungana na familia yake ili kuweza kuwafariji pale anapopatakiwa faraja ipatikane, lakini pia kama kushiriki pia tuendelee kuwa karibu ili kujua ratiba kama familia imepanga katika hali ya namna gani ili kuweza kwenda kumstiri ndugu yetu huyu ambaye kafanya kazi kubwa, lakini pia wakati wake umemalizika. Maana yake sasa ukiona yeye kaondoka, nafasi inayofuata ni ya kwako wewe hapo ulipo. Cha msingi ni kuendelea tu kujiandaa na wewe katika hali na moja ama nyingine. Sababu yake ilikuwa ni hiyo, na wewe unayo sababu yako ya aina nyingine ya aina yoyote ile inaweza kukuta nawe ukaondoka.
Nyingine.
Kwa hivyo kubwa kuungana na familia, lakini pia kuendelea kutoa pole kwa wale ambao waliokutwa na misiba hii ambayo kiukweli ni mizito, na tunawaombea pia subra zitawale katika nafsi zao, katika majumba yao, lakini pia katika familia zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, baada ya kutazama masala haya ambayo ni ya huzuni, tunakwenda kuangalia pia kiukweli katika jamii tunakumbwa na janga zito la kuwa na maadui.
Yallah. Sah.
Kuna adui alafu kuna wale wanaomfuata huyo adui mwenyewe, maana yake wanaambatana naye, ima ni jeshi au kikundi au chochote itakavyokuwa, lakini hawa tayari lengo lao ni baya la kuja kumshambulia mtu au ofisi au au neema ya mtu fulani kwa namna moja ama nyingine.
Sahih. Sah. Sahih.
Sasa hawa wana namna yao, wameshapanga taratibu zao waje kushambulia.
Sahih.
Sasa kipi ambacho kinaweza kufanyika? Jambo la kwanza kabisa, kama ni jeshi au kikundi kilichopangwa kuja kushambulia, nini kinaweza kufanyika ili hili kundi au hili jeshi au hawa maadui au adui mwenyewe wasiweze kuwa na namna yoyote ile ya kuweza kufikia kutekeleza huo uadui wao?
Sahih. Sah. Sah. Masha wadui wao. Sah. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tuna maneno ya kimaarifa, maneno ya kiujuzi na maneno ya kitaalamu yanahitaji wenye akili sawasawa peke yake ndio anaweza kuyafahamu haya.
Yallah. Ala.
Nasema idha aradta an tufarriqa baina jaishi al-a'da, pale ambapo unapotaka kusambaratisha baina ya jeshi la maadui. Yani kuna mtu yeye ni adui alafu ana majeshi yake au makundi yake.
Sasa wewe unachotaka ni kusambaratisha lile jeshi au yale makundi ya hawa maadui, waanze kupambana wao kwa wao ili wewe uweze kunusurika.
Kwa wao.
Sasa ukitaka tukio hilo litokee, ni nini ambacho unachotakiwa wewe kufanya? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo nataka nitoe kodi au password maalum, watu waweze kuzijua kodi hizo au password hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu kadhalika, lau kama watu watapita katika njia hiyo, watafika kule wanapokwenda. Kullu man sara ila darbihi wasala, yoyote yule ambaye atakayepita katika zile njia atafika kule anakoelekea biidhnillah.
Wasala. Tafika.
Maadui hawana nafasi inshallah. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa sana na maadui, kazini maadui wanakuandama, nyumbani maadui wanakuandama, katika biashara zako maadui wanakuandama, kila mahala wewe ni maadui wanakutazama kwa jicho baya. Sasa unataka kuwasambaratisha ili wewe ubaki katika hali ya salama kabisa.
Sambaratisha.
Kodi namba moja ni hii. Tunasema khudhi turaba wal milha, kinachotakiwa chukua udongo uchanganye vizuri kabisa na chumvi, changanya vizuri, alafu wadaa ala kaffika, alafu ule udongo uweke katika kiganja chako cha mkono, alafu thumma taqra'u ala alkaffi surata lahabi, kisha baada ya hapo utasomea katika kiganja hiki cha mkono chenye mchanga wenye chumvi, utasomea suratul Lahabi mara 77.
Chumvi. Chumvi.
Ya unasoma mara 77. Wa baada dhalik, kisha baada ya kusoma ule udongo mara 77, fatarmihi amamaka, utaurusha wapi? Mbele yako.
Mbele.
Kisha baada ya hapo utachukua tena udongo. Wa baada dhalika iqra'i thania, baada ya hapo utachukua tena udongo uliochanganywa na chumvi, kisha utasoma suratul Lahabi, kwa maana tabbat yada abi lahabin wa tabba mara 79.
Chumvi. Abi lahabin wa tabba. Na 9.
Kisha utatupa upande wako wa kushoto. Kisha baada ya hapo utasoma tena, utachukua tena udongo pamoja na chumvi, kisha utasoma tena suratul Lahabi, kwa maana tabbat yada abi lahabin wa tabba mara 81.
Wa tabba. Ala.
Kisha utatupa upande wa nyuma yako. Kisha baada ya hapo utasoma tena, utachukua udongo pamoja na chumvi, kisha utasoma suratul Lahbi hisabu isiyopungua mara 89. Kisha utatupa upande wako wa kulia.
Kulia.
Hapa unakuwa umemaliza. Wa fi kulli qismin, lakini katika kila ile idadi ambayo utakayokuwa unamaliza utasema maneno haya mara 23.
Unatupa.
Utasema hivi: Allahumma farriq shamlahum kama farraqta baina as-samai wal ardi wazalzilhum wa alqi bainahum al-adawata wal-baghdhaa ila yaumi al-qiyama la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mara 23.
20.
Maana yake utaposoma suratul Lahabi kwa maana tabbat yada abi lahabin wa tabba mara 77, kisha utasema maneno haya mara 23.
23.
Kisha baada ya hapo utasoma tena suratul Lahabi mara 79. Kisha baada ya hapo utasoma tena dua hii mara 23. Kisha baada ya hapo utasoma tena suratul Lahabi mara 81. Kisha utasoma maneno haya mara 23. Kisha baada ya hapo utasoma suratul Lahabi mara 89.
89
Kisha utasoma maneno haya mara 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na 3.
Fa innal a'daa, hakika ya maadui, aina makanu, popote pale watapokuwa, wawe mashariki wataanza kupambana wao kwa wao, wawe magharibi wataanza kupambana wao kwa wao, Wawe kaskazini wataanza kupambana wao kwa wao, au kusini wataanza kupambana wao kwa wao. Wakati wanapambana wao kwa wao, wewe unanusurika. Wakati wanapambana wao kwa wao, nguvu yao inazidi kudrop na wewe unazidi kuwa na nguvu zaidi kuliko wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kodi nyepesi sana kwa yule ambaye anatakia kufanya ili kunusurika kutokana na rundo la maadui ambalo limekuwa likimshambulia mtu fulani biidhnillah. Na mara kadhaa tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu la utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia majambo yako.
Mwenyewe
Ipo kanuni inayosema intushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao ili kudili na kuyafanya yale yako, lazima ugharamie thamani itakayopelekea wewe kumwachisha mtu kufanya majambo yake na adili na kuyafanya yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tagharamu thamana
Pita katika njia hii, mambo yatakuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, bila shaka kwa wewe ambaye una maadui huenda amekuzunguka kulia, kushoto, mbele na nyuma yako, basi fursa ambayo ni kodi nyepesi mno ambayo unaweza ukaifanya na ukaweza kusambaratisha maadui, manake maadui wao kwa wao wakaanza kuzichapa ukuwe mambo yako yanaendelea. Maanake sasa kuzichapa kwa wao, manake nguvu inapungua muda baada ya muda, hivyo wewe unazidi kuongeza nguvu, lakini pia unaweza kuyaelekea yale ambayo ulitamani kuyafanya tena kwa hari na nguvu na kasi ya juu mno. Kwa hivyo cha kufanya tu ni wewe kufuatilia utaratibu ulioelekezwa ili ufanye wewe mwenyewe hapo ulipo, lakini ikihitajika kwamba ufanyiwe na sisi, basi fursa pia hiyo ipo, lakini ipo kanuni inayosema watu wakiacha kwa ajili ya majambo yako wewe lazima ugharamie thamani, na thamani utakayogharamia ni ile utakayoambiwa na mfanyaji, sio thamani utaka wewe. Mambo hayaendi hivyo, ni yule ambaye aliyokwambia ndiyo atakayogharamia thamani hiyo, kwa sababu anajua uzito wa ufanyaji, kama ambavyo mwenyewe ulivyosikia hapo, maana ufanyaji wake si rahisi kama baadhi ya watu wanachukulia. Sheikh, na hapa nataka pia uzungumzie kitu kidogo.
Sawa.
Kuna watu ambao wao wanasema, Sheikh, mbona kama dua Qur'ani unaiuza? Hili swala kwanza nataka kidogo angalau kuna cha kuzungumza hapa.
Hakuna mtu anaweza kuuza Qur'an.
Anasema bwana Sheikh, mbona kama dua hiyo kama unaiuza vile Qur'ani imekuwaje? Kwa nini tu tusifanye tu hivi tu? Yani anakupa maelekezo yeye anataka kufanyiwa.
Jambo la kwanza, huyo anayesema hivyo maarifa yake madogo, na inawezekana pia hajitambui kabisa, kwa sababu huyo huyo ukimuuliza unayo Qur'ani hapo nyumbani, atakwambia ninayo. Umeipata wapi? Dukani. Walikupa bure? Nilinunua. Huyo huyo ukimuuliza hiyo Qur'ani uliokuwa nao, msahafu huo uliokuwa nao uliupata wapi? Nilinunua. Shilingi ngapi? 3,000 au 10,000.
Kwa hiyo Qur'ani inauzwa. Kwa hiyo kwa Qur'ani.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo kule kununua kule dukani sawa sawa, ila akija kwako wewe ukamfanyia si sawa yeye kukulipa. Hakuna vitu vya namna. Sasa na zipo tafsiri za Qur'an, acha Qur'ani yenyewe, maana kuna Qur'ani na kuna tafsiri za, zipo tafsiri za Qur'ani zinauzwa mpaka milioni 7.
Qur'ani
Tafsiri tu ya Qur'an milioni 7.
7.
Vipo vitabu humu ambavyo sio Qur'ani bali vimenukunukuu tu baadhi ya aya za Qur'an, vinauzwa mahela ya chungu mzima.
Qur'ani.
Kwa mfano una Majmuul Fatawa, ukienda kwetu hapa zinauzwa mpaka 500,000. Majmuul Fatawa cha Ibn Taymiyyah. Tena unauliza unataka ile bora zaidi au unataka ile yenye ubora uliopungua?
Ile ambayo yani ile ya maana kuna ile ambayo iliyochekechwa na ambayo haijachekechwa.
Sahihi, na haijachekechwa. Kwa ukitaka ile chekechwa ndo utauziwa 450,000.
Ile ambayo imekamilika
Utaambiwa 500,000 mpaka 600,000. Unaona kazi.
kwa kweli
Tena mle kuna nini? Kuna vipande vya aya na hadithi. Unaona? Alafu na mitazamo ya mwandishi. Maana kuna vipande vya aya, hadithi, alafu mitazamo ya mwandishi mwenyewe katika hilo.
mwandishi mwenyewe.
Lakini unanunua kwa 450,000 mpaka 600,000.
Kwa hiyo
Ila safi hiyo. Ila mtu akija akamwambia bwana, hili jambo lako mimi kulishughulikia linahitaji gharama kiasi fulani, anashangaa mtu. Ni kutoelewa tu.
bwana, lazima ifike mahala tuelewe kwamba mambo mtu akiacha la kwake, jambo la kwanza kabisa zingatia wewe unaiambia utaratibu wako kufanyiwa, zingatia muda wa huyu mfanyaji, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, zingatia muda aliotumia yeye kusoma hayo. Leo wewe unaona mepesi, anakufanyia. Maana yake alitumia gharama nyingi sana huko nyuma, mpaka unaona leo linafanyika jambo kwa wepesi, unahisi kwamba mbona dakika mbili tu limemalizika, kwa nini nilipe yote hii? Hiyo ni taaluma ambayo yeye kaichukua kwa thamani kubwa sana ya muda aliyopoteza kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi.
Kwa hivyo lazima ugharamie thamani tu, hakuna namna nyingine yoyote ya kufanya ili ufanye jambo katika hali iliyokuwa nzuri. Na kubwa zaidi ni kile ambacho kinatakiwa kifanyike, ndivyo na wewe unatakiwa ufate tu, ndio njia fasaha inaweza kufikisha katika malengo na katika njia iliyokuwa bora. Na yote kwa yote nikwambie tunapatikana hapa Mbagala, barabara ya lami ya kuelekea jeshini hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa wewe ambaye una mashaka na mitihani ya aina mbalimbali, mfano wewe ambaye una maradhi, unaumwa maradhi ya macho ya aina zote, una presha ya macho wewe, lakini pia una trachoma wewe, una glaucoma wewe, una mtoto wa jicho wewe, jicho kavu wewe, basi bila shaka ipo dawa Aramadi maridhawa mno ambayo inaweza kumaliza maradhi ya macho kwa 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ipo dawa inaitwa prostate, kwa maana hii ni maalum sana kwa maradhi ya tezi dume, iwe tezi dume ambayo ina kansa au tezi dume isiyo na kansa, basi hiyo ni maridhawa sana, unaweza ikamaliza tezi dume bila ya kufanyia operation kwa 100%. Lakini kubwa zaidi ni vile ambavyo wewe ambaye baba ambaye ni mchovu mchovu pale nyumbani, ndoa yako unashindwa kuimiliki vizuri au unashindwa kuifanya iwe ndoa madhubuti, kwa maana ukienda mara moja basi safari unaitafuta zaidi ya wiki nzima au wiki mbili. Mimi nikwambie tu, fursa pekee ni ya kupata mkono wa Idi utakufanya kuwa imara kama simba, utaunguruma zaidi ya mara mbili pale nyumbani. Tena kwa inakutia hamasa, ladha, lakini pia inakupa hari na nguvu ya hali ya juu ya kuweza kuliendea tendo katika hali nzuri kabisa. Mkono wa Idi unapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Yote kwa yote unaalikwa kuweza kufika hapa kupata huduma zilizo bora, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, ima ukatupigia simu ya kawaida au ukapiga simu kwa WhatsApp, ukatuma message kwa WhatsApp au message ya kawaida, ukasikilizwa, ukashauriwa, kupewa mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna gani unaweza kuwasiliana nasi na kupata huduma iliyokuwa bora kabisa. Huduma bora unajihakikishia unapowasiliana nasi. Kubwa zaidi, fanya taratibu huo ili uweze kufukuza maadui, na ukishindwa, fursa pia kufanyia ipo. Wasiliana nasi kupata yaliyokuwa bora biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.